Wengi wanashangaa kulikoni wasanii Estalina Sanga ama Lina na Amini waliowahi kuwa wapenzi siku za nyuma kuonekana wakiwa karibu, lakini kwa kuweka wazi uhusiano uliopo hivi sasa ni kwamba wawili hao sio kwamba ni wapenzi, bali ukaribu huu ni katika kuboresha kazi ambayo wawili hao wanaipika kwa pamoja. Habari ni kwamba ngoma hii ambayo ex couples hao wanaifanya inarekodiwa chini ya usimamizi wa producer C9 na utakuwa ni bonge la ngoma itakayomgusa kila mpenda burudani ya muziki. Lina amesema pia kuwa wimbo huo ni surprise kwa mashabiki wao na mpaka sasa jina la wimbo bado ni siri, na ameweka wazi kuwa wazo wa kufanya wimbo huu alitoa Amini katika siku yake ya kuzaliwa, hivyo yeye hakuona haja ya kumpinga. Sawa Lina.
For sure, for sure. My love is real.
Ile crew ya Double MG kipande cha Afrika ya msanii Prezzo pamoja na Cannibal wamekuwa busy hivi karibuni kufanya kazi ya upigaji picha za video ya ngoma yao ya My City My Town, ambayo kwa mujibu wa Cannibal mwenyewe wamemwaga pesa za kutosha tu kuhakikisha mzigo huu unakuwa katika ngazi zingine. Kazi hii ambayo imefanyika huko Mombasa aka Miami of Africa, hadi sasa licha ya mzigo wote uliopigwa, story ni kwamba umekamilika nusu tu, na sasa bado nusu nyingine ambayo itapigwa huko Nairobi siku za usoni, ambapo sasa kama inavyofahamika Prezzo yupo nchini Nigeria akifanya ya kwake na BB Goldie. E-Newz inakupa nafasi ya kuona picha za kazi hii, na hapa Cannibal anasema
Production yenyewe inafanywa na jamaa anaitwa J Blessing. Video yenyewe part ya kwanza ndio tumefanya na iko Mombasa. So video yenyewe imetugharimu kama sasa hivi kama nusu milioni hivi, kwa sababu ilibidi kukodisha mayachi yale, unajua mayachi kama matatu hivi, jamaa wa video waweze kuwa ndani ya moja, sisi kwenye moja, angle nyingine, unajua. So kitu ambao tofauti sana kwa hii video ni kwamba hatujawahi fanya video kama hiyo ndani ya maji inayogharimu, na naweza sema pande ya Prezzo kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuwa ndani ya Mombasa kufanya video kama hiyo pia. Yeah.
habari za moto kutoka huko nchini Nigeria zinaweka wazi kuwa Wande Coal anatarajia kuzindua lebo yake mwenyewe ya muziki ambayo itasimama kwa jina la Black Diamond, na tayari lebo hii imeshasajili na kuwasaini wasanii wawili ndani yake. Lebo hii inasimamiwa kwa sasa na meneja wa Wande ambaye anafahamika kama Abbey Nana, na kuanzisha lebo hii imekuwa ni ndoto ya muda mrefu ya msanii huyu tangu akiwa anafanya kazi na Mo Hits kabla ya kuanza kupiga mzigo na Don Jazzy chini ya lebo ya Mavin Records. Vyanzo vya karibu na msanii huyu vimeweka wazi kuwa Wande alipata wazo hili miaka miwili iliyopita kipindi ambacho aliingia katika mapishano ya kimaelewano na D'Banj akiwa chini ya Mo Hits kabla ya kuja kuchukuliwa na tena na Don Jazzy ambaye ndiye amempa sapoti kubwa ya kufanya yake mwenyewe. Msanii nyota wa muziki wa R&B ambaye ni mtunzi, mwigizaji, rapper na dancer ambaye amejishindia tuzo mbalimbali maarufu za muziki, Chris Brown anatarajia kutua nchini Afrika Kusini katika ziara yake ya muziki inayojulikana kama Carpe Diem World Tour mwishoni mwa mwaka huu. Chris anatarajia kukonga nyoyo za mashabiki katika miji mbalimbali nchini humo likiwemo jiji la Johannesburg, Durban, ambapo anatarajia kumalizia matamasha yake mawili katika mji wa Cape Town mwezi Disemba. Aidha, msanii huyu anatarajia pia kuendeleza ziara yake ya muziki kuanzia Novemba 17 nchini Norway na kuwadatisha mashabiki katika miji 12 barani Ulaya ikiwemo Stockholm, Stuttgart, Basel, Paris kabla ya kukanyaga ardhi ya bara la Afrika. Chris Brown, mshikaji wangu, mganga wako kweli ni noma.
Yeah guys, this is Idris SD. You're watching East Africa E-Newz on Hot News, guys. See me there, I'm on Hot News. Yeah. Yeah, 5, 5, 5, 5. Yeah.
Unaangalia EastAfricaTV, your number one news channel. It's me, Dominic Nyalifa, Dominic Nylfia. Yeah, chezea Nyalifa. Katika Low 5 yetu kuna madogo wawili hapa, ni mimi Dogo Janja Hansi pamoja na Tekla John hapa natoka Tegeta mtaa wa Msichoke. Tunapo Hola 5, Mama Hansi, Mama Hakimu, Mama Kanosa, Baba Hansi, Dada Egi, Kaka Fredi na bila kumsahau Ibrahim Cheba, wote hao wanapatikana hapa Tegeta Nyalifa. Tunakukaribisha Tegeta. Mimi nitakuja huko nitalisheni bonge la msosi. Ha. Okay, kuna mama hapa anasema naitwa Mama Tanya wa ukweli tokea Tegeta mtaa wa Msichoke. Napenda kuzipeperusha salamu zangu za Hola 5 kwa Mama Masha, Mama Mashono, Mama Kubari Yaishe, Tina Mashono, Mama Garita Obasanjo na bila kumsahau Mama Sofi, wote wanapatikana Tegeta. Bana Tegeta leo mmeamua kuvamia hii news. Bana hapa big up sana Tegeta. Na kuna brother hapa ni jembe la ukweli hapa anaitwa Godwill Manga tukiwa Tegeta na hapa wala 5 Boni, Moz, Krala, Salum, Mzee Manga, Dada Mili, Bido Junior, Dada Joyce, Dogo Dito, KG, bila kuwasahau Minyango team. Tegeta tunatisha katika wala 5 mia. Na mimi nasema mia, mko juu ile mbaya. Hem, tuje katika hala 5 yetu, video hala 5 yetu kwa siku ya leo. Tegeta mimi naacha hoi, mko juu.
Yeah, Dani Kiduku hapa pale kati kutoka Dodoma Dom City, yani tunaangalia Channel 5.
Ya uko na Tony Boy toka Kigamboni aka niko Dodoma now na cheki E-Newz harap kwa people zangu wote wa Dodoma, Mendes family.
Yeah, hala 5.
Hala 5.
E-Newz ime.